Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Katibu Mkuu, Shehe wetu wa mkoa pamoja na waumini wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba, kwanza naomba nitoe na salamu za Mheshimiwa mbunge pamoja na mstahiki meya wa jiji la Mwanza. Kwanza wanampongeza sana Mufti kwa kuamua kwa lile tamko lake. Lakini pili, wanakushukuru sana Shehe wa mkoa wewe kwa kuweza kuandaa maandamano haya kwa ajili ya kulani. Wanakuunga mkono, wanasema pamoja na wewe, lakini vile vile wanamshukuru katibu mkuu kukubali kuja kuyapokea maandamano haya. Lakini vile vile na mimi nimshukuru katibu mkuu kwa kuja kuungana na sisi katika kata yetu ya Milongo. Ni kweli ni kata ambayo kwamba na yenyewe inasemwa sana, kuna watu wanatoka maeneo mbali, kuna kuwa na kata yako. Kwa hiyo kwa kitendo hicho kufanyia ndani ya kata hii ni moja amenisaidia mimi kupaza sauti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza nitoe salamu za Mheshimiwa Waziri wa Nyumba ya Makazi, Mheshimiwa Angeline Mabula, mbunge wa jimbo la Ilemela, na kwa niaba ya Meya Manispaa ya Ilemela na kwa niaba yangu mimi diwani wa kata ya Kawekamo na wananchi wa Kawekamo, na sisi tunawashukuru sana viongozi wa dini, hususan Mufti, Shekhe wa mkoa, katibu wa BAKWATA Taifa kwa kuweza kukubali na kuungana na sisi katika swala hili. Na sisi kama viongozi wa kijamii tunayetokana na wananchi na wawakilishi wa wananchi, tumelichukua jambo hili, tutaenda kulifanyia kazi kwenye kata zetu na halmashauri zetu kwa ajili ya kupaza sauti ili kuweza kunusuru kizazi kizima cha Watanzania, hususan wana Mwanza, wana Ilemela. Wa adha, salamu ala rahmatullahi wa barakatuh.
Taifa, lakini Sheikh wa mkoa wa Mwanza, katibu wa mkoa na mashekhe wengine, na sisi kwa upande wetu walimu wa madrasa tunalani vikali kitendo hichi kibaya, kitendo ambacho kinamfanya mwanadamu kupoteza uhai wake. Lakini pia kama alivyosema Sheikh wa mkoa, kada hii ya walimu inaguswaguswa. Sisi tunasema kwamba anayefanya kitendo hichi kwanza sio mwalimu wa madrasa, kwa sababu maadili ya ualimu wa madrasa hayataki hivyo. Kwa hiyo sisi kama walimu tunalani vikali yoyote atakayekutwa anafanya vitendo hivi kama mwalimu, shehe wa mkoa, mwalimu huyo afutwe katika tasnia hiyo ya ualimu. Sisi katika umoja wetu tuna utaratibu wetu, tunafuata sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwalimu yoyote atakifanya kitendo hichi hatumkubali, sio mwalimu, hafai katika jamii. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Choweza kukisema, jambo hili si jambo la maskhara, na kwa jambo ambalo tumelichukua leo ama hatua tulioichukua leo, kutembea kwa ajili ya kupinga masuala haya ya ulawiti na ukatili wa hali yoyote, Mungu anakuwa ameshuhudia hili ambalo limefanyika siku ya leo. Inawezekana hatuna nguvu nyingine kulingana na mifumo ya kiutawala ama vyovyote, lakini Mwenyezi Mungu akajalia ya kwamba hii ikawa ni nusura katika mazingira mengine. Ninachoweza kusema, wazazi hususan wa kike, tuache usasa na tuondoshe feminism katika maisha yetu. Zile asilimia tunazozipigania katika masuala haya ya hovyo hovyo, wacha tuyapiganie tu katika macho hivi tutafute kula, lakini katika ukweli turudi kwamba wako wanaotakiwa kuongoza na sisi ni walezi. Tukae kulea, tusishinde barabarani tu na hatuangalii watoto wanafanya nini. Lakini pia Katika makazi ambayo tunakaa, tuache kuwafanyisha watoto physical pornography, kwa sababu wazazi mnashinda uchi mbele ya watoto nyumbani, kwa hiyo hawaoni tofauti katika masuala ya mavazi. Kwa hiyo akiona paja kashazoea kuliona, kwa hiyo hawezi kuona tabu kushika la mwingine. Wazazi hamuoshi watoto wenu, wazazi hamkagui watoto wenu, wazazi hamkagui madaftari, wazazi hamtaki kuonyewa watoto wenu. Wakionywa mnalalamika, mnawapeleka mpaka polisi. Naomba turudishe ulezi kwa jamii na si ulezi kwa mtu mmoja. Kwa tukifanya hivyo tunaweza kufanikiwa kuondosha haya yanayotusumbua. Shukrani.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.